Lakini Shaibu, tukifika nyumbani nitamueleza nini mama? Nitamwambia tulikuwa wapi? Mbona sielewi hata pa kuanzia. Muda umesogea sana, halafu pia wakikuona unadhani watawaza kitu gani? Yaani nimeshachanganyikiwa. Yaani hata sijui nawaza nini. Mi sielewi.
Salhat, najua una maswali mengi sana kichwani na unawaza jinsi gani utakwenda kuwakabidhi wazazi wako. Sasa nisikilize. Hivi wale watu ambao walikufanyia kile kitendo ile asubuhi, unawakumbuka? Unawakumbuka sura zao? Unajua ni wakina nani na majina yao unayajua?
Kiukweli siwafahamu, siwakumbuki, ila kuna mmoja alikuwa anaongea, anasema wananilipizia kwa kile kitu ambacho babao aliwafanyia kule baharini, maana aliwanyang'anya samaki. Kwa hiyo mimi ndo wananilipizia kumkomesha baba. Kama nilivyokuambia, babangu ni mvuvi na anasimamia kikundi cha wavuvi, wale wavuvi wote haramu wanaotumia vifaa haramu katika kuvua samaki wanakamatwa na kupewa faini na wananyang'anywa samaki zao. Sasa ndo mmoja wapo katika wale vijana ndo walikuwa wanaongea hivyo. Kwa hiyo wameamua kunikomesha mimi ili kumkomesha pia baba. Sura yake naikumbuka kidogo, ila siwafahamu.
Ila watu wana roho mbaya sana. Unadhani baba yako labda anaweza akawa na ugomvi nao?
Mimi sijui. Kama nilivyokuambia, baba ni kiongozi katika kikundi cha wavuvi, hivyo wanasimamia kazi zote za uvuvi pale na kuwatia labda faini wale ambao wanavua na nyavu ambazo ni haramu. Kwa hivyo labda hao vijana walikuwa ni mmoja wapo. Kwa hiyo mimi sijui kama wana ugomvi ama la. Itakuwa ndio hivyo tu kwamba baba amewanyang'anya samaki zao na ndio maana wameamua kunikomesha mimi.
Basi Salhat, sikiliza nikwambie. Mimi niko tayari kupambania kesi yako. Nipambanie mpaka upate haki zako. Lakini inabidi uniahidi kitu kimoja. Mimi kwa sababu nakupenda, inabidi uniahidi pia kama unawewe unanipenda. Ukiniahidi, nitapambana kila namna nihakikishe kila kitu kitakuwa sawa. Unapambania haki zako na zipatikane. Alafu turudi nyumbani, mamdogo aweze kukusaidia asubuhi kwenda kwa wazazi wako kuwaelezea kila kitu ambacho kimetokea, mimi pia nikiwepo. La sivyo, mimi na wewe peke yetu hatutaeleweka kwa wazazi wako. Naomba uniahidi kama kweli unanipenda. Mbona unipi jibu Salhat? Nataka nipate uhakika kutoka kwako. Umekaa tu kimya.
Shahibu, mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano. Kwa hivyo mimi sijui chochote kuhusu mapenzi. Alafu kitu kingine nilikuwa natafakari, endapo hata kama nikikupenda wewe utaondoka, utarudi mjini, utaniacha mimi hapa kijijini. Hayo mahusiano yetu yatakuwa ya namna gani? Ndio nilikuwa natafakari hapa, ndio maana nimeshindwa kukupa jibu.
Mimi ninachotaka kusikia kwako kwamba unanipenda kama mimi ninavyokupenda. Mimi kuondoka kwangu haitakuwa tatizo. Najua nitakuwa nimekuacha sehemu salama, nitakuwa nimekuachia kila kitu ambacho utahitaji, na nikiwa huko wewe ndio utakayekuwa mwanamke wangu peke yake, hakuna mwanamke mwingine atakayeondoa upendo wangu kwako. Hivyo nakuahidi hata nikiondoka nitakwenda ndio shule, lakini wewe utabaki kuwa moyoni mwangu, na wewe pia utanisubiri wote tukimaliza shule ili tuweze kuwa pamoja, na hapo baadaye tuweze kuoana, sio kwa ajili tu ya kuwa wapenzi. Kwa hivyo mimi tu nahitaji jibu lako hilo tu basi.
Kama ni hivyo sawa, mimi pia nakupenda. Niliogopa tu kukupa jibu kwa sababu nisije chezea hisia zangu. Naogopa kuumizwa moyo. Sijawahi kuumizwa kwenye mapenzi kwa sababu sijawahi kuwa kwenye mahusiano. Hivyo nilikuwa naogopa endapo utaondoka, utaniacha mimi mpweke na utaanza kuniumiza moyo wangu. Sikuwa nataka hicho kitu kitokee. Kama ni hivyo sawa, hakuna shida.
Basi nashukuru sana kwa jibu lako Salhat. Umenifurahisha sana. Nakupenda pia. Naomba tunyanyuke tuweze kurudi nyumbani, tukapate kulala, alafu asubuhi mamdogo aweze kukupeleka nyumbani. Salhat mpenzi wangu, naomba basi uniruhusu nikukisi hata shavuni tu.
Kwa nini unataka unikisi kwenye shavu? Kwani sisi ni marafiki? Kama tumeshapendana, tumekuwa wapenzi, Unaweza hata ukanibusu kwenye midomo yangu, nimekuruhusu.
Wow, asante sana mpenzi. Kumbe ni kweli unanipenda. Ngoja basi nikukisi mpenzi wangu.
Salhat, wewe Salhat wewe, hebu toka humo ndani. Unalalaje mpaka sasa hivi? Saa 3 hujaamka. Wewe ni mwanamke wa wapi? Hebu toka mara moja nikutume.
Abe mama, nakuja mama, nakuja. Hii ni hatari. Ina maana nilikuwa naota. Mungu wangu, kwa hiyo ina maana hata kwa dada sikwenda. Hebu nikajichungulie chooni. Kumbe hata pia sijabakwa. Mungu wangu, mbona ile ndoto imenishtua sana. Halafu nimekutana na mpenzi Shaibu. Shaibu alikuwa ni kijana mzuri sana. Kumbe ni ndoto. Ila ninaamini huyu kijana atakuwepo. Siamini kama hatakuwepo, kama ni ndoto tu ya hivi hivi. Aise, nilimpenda sana yule kijana. Anaonekana ni mtaratibu, mpole na anajali sana. Kweli amenipenda. Nimemisi lile kumbatio lake na lile busu jamani. Mama naye kaniamsha kwenye ndoto yangu. Hata sielewi ni kitu gani kimetokea. Nilikuwa sijui naota tu kuolewa olewa, ndio maana nikaota hii ndoto.
Hivi wewe Salhat, unalalaje mpaka saa hizi mwanangu? Mimi nimeamka, nimeanza kukaanga samaki, nimemaliza, bado tu unakoroma huko kitandani. Una shida gani? Hujui kwamba unatakiwa ukatembeze hao samaki? Sasa sikia, si umeona hilo kapo hapo ndani? Kuna samaki wawili utawapitisha kwa Bimwana. Tena akupe hela kabisa, asije anza kuleta ubabaifu. Alafu wao wengine ukatembeze haraka. Unanielewa? Na ukimaliza tu urudi nyumbani. Sawa?
Sawa mama, nisamee leo nimepitiliza mama. Hata sijui nimelalaje hivi. Naondoka mama, sasa hivi naenda kuuza hao samaki. Hivi kwa nini nisimwambie mama ile pesa ya mtihani? Labda anaweza akanipa, maana nishaona kwenda kwa dada sitaweza. Kwa hali hii sitaweza. Na ile ndoto nilivyoota usiku ilivyonitisha, hapana kwa kweli. Yasije akanitokea tena mchana huu. Ila tu ngoja niende kuuza samaki wa mama. Namtia tu mawazo mama yangu. Ngoja tu nimwache.
Hey, Salhat, hivi utaacha lini kuuza samaki wewe? Yaani mtoto mrembo lakini unanuka shombo ya samaki.
We Salma, vipi wewe una matatizo eh? Sasa ulitaka ninukie pesa. Mimi wazazi wangu wanauza samaki, babangu mvuvi, mamangu mpishi wa samaki. Wewe ulitaka ninukie pesa, niache huko.
Bwana wewe, ila umaskini wako ni wa kujitakia. Mimi kila siku nakwambia habari za Hashimu, hutaki kunielewa. Mimi nakwambia yule kaka ana pesa na anakupenda, lakini hutaki kunisikiliza. Shauri zako, endelea kunuka shombo hivyo hivyo kila siku. Mimi nakushauri umkubalie. Ukimkubalia tu utaona kama utaendelea tena kuenda na hizi kazi. Yaani hizi kazi samaki haziendani na wewe kabisa na uzuri wako. Mimi nakushauri tu, ushauri mzuri tu.
Hivi Salma, ni mara ngapi nimeshakwambia sitaki kusikia jina la huyo mtu? Wewe unapenda tu kunikera ndo maana, si ndio? Nishakwambia sitaki habari zake, sitaki chochote kutoka kwake. Nimesema sitaki mtu kwenye mahusiano. Mimi sihitaji mtu yoyote. Hata hizo pesa zake pia sizitaki. Hata kama ni tajiri kijiji kizima, sijui ana magari, majumba, mimi simtaki.
We, usiniambie. Kwa hiyo unamtaka huyo Rashidi uliochaguliwa na wazazi wako? Usinichekeshe mie. Sasa sikiliza, mimi nimekuletea tu habari. Sitaki hata ugomvi na wewe. Kuna pesa hizi hapa shilingi 20,000. Kaniambia nikuletee. Kama unavyojua mjumbe hauawi. Pesa hizi chukua mama, chukua, uachane na umaskini wako.
We Salma, hebu shika hizi pesa, mimi sizitaki, kamrudishie huyo alokupa. Sina shida na pesa. Nitaendelea na maisha yangu haya haya. Shika hizi pesa wewe. Mimi sitaki nakwambia. Hivi Salma anajielewa kweli? Kweli kaniachia hizi hela za huyo mtu ambaye simpendi. Ngoja nimfuate huko nyumbani kwake. Anadhani akikimbia ndio sipajui nyumbani kwao. Ngoja nimfuate nikamrudishie. Akapate kurejesha hizo pesa. Mimi sitaki kabisa shida na mtu. Shikamoo Mama Salma. Je, Salma yupo nyumbani?
Marahaba Salhat. Salma muda huu huwezi kumkuta nyumbani. Si unamjua yule rafiki yako, kiguu na njia. Ulikuwa una shida gani kwani?
Oh, sawa. Kumbe hayupo. Sasa mama, ngoja nikuachie hizi pesa hapa.
Akija naomba umpe, atajua tu mwenyewe pa kuzipeleka.
We mtoto wewe, umetoa wapi hizo pesa? Noti mbili za 10,000 unatoa wapi yani wewe? Wewe mtoto mdogo. Hebu niambie hizo pesa umezitoa wapi na ni kwa nini unampa Salma?
Mama, hizo pesa nimepewa nimletee huyo Salhat. Nimepewa na mwanaume wake yule Hashimu yule.